Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
E bwana, mwanadada Ruby ameweza kuthibitisha mambo mazito ya kumuhusu Linah pamoja na Harmonize. Ikumbuke kwamba Linah Sanga pamoja na Harmonize wapo katika bifu kubwa kinomanoma. Sasa Ruby naye hajaona mbaya sana kuweza kulizungumzia jambo hili kwa namna moja ama nyingine, as we know kwamba hawa wote ni wasanii wa kike, namzungumzia Ruby pamoja na Linah. So magumu ambayo wanayapitia wanakuwa wanaelewa wenyewe binafsi. So Ruby ameweza kufunguka mambo mazito sana na ya ajabu, lakini pia ni mambo ambayo yanatuacha njia panda kuweza kujiuliza kwa nini Harmonize, why? Bana, ni maswali mengi unaweza kujiuliza, lakini majibu utayapata mara baada tu ya kuweza kujua kile ambacho mwanadada Ruby ameweza kukifanya. Hivyo tafadhali ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa. Ila usisahau kabisa kuweza kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa wa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Nenda kule Instagram ambako tunapatikana kwa jina la KingPo_TV, lakini kwa Facebook tunapatikana kwa jina la King Po. So ukiadd friend utatisha balaa. Halafu kama ukitufollow utafollow back, then kama utakuwa na ujumbe wote maandishi usisite kabisa kuweza kututumia. Bana, mambo yamezidi kuwa mambo. Bana, tuliweza kuona moja kati ya posti ya Linah Sanga ambayo aliweza kuposti mishale fulani hivi, lakini akaposti then haraka zaidi akaifuta, na kwa mujibu wa story ni kwamba posti ile aliweza kuiposti kipindi ambacho Linah Sanga yupo na ghadhabu, hasira nyingi kichwani, in short kwamba alipanic, unajua Sasa akaamua kufanya kile ambacho amekifanya ni kutokana na hasira zake, lakini ukweli wote upo hapa hapa kupitia King Po TV. Nikukumbushe kwanza posti ya Linah Sanga aliweza kuandika kitu gani, alafu nitakuja kwenye ile point ambayo nimeweza kukuletea kuhusiana na mwanadada Ruby naye alichoweza kukifunguka. Linah aliweza kupost kupitia akaunti yake ya Instagram chap kabisa na kufuta, japo mabwana kama sisi bwana tukapata au sio? Nikisema mabwana mimi ni kwamba leo za matukio faster lazima tuweza kuyanyaka. So Linah aliweza kuandika hivi: Hamo Hamo na kuita tena, au kwa sababu sikutaki, umekuwa ukinifuata kwa njia zote nimekukataa, na unakuja kwa njia ya huyo 7 kama kifua, kumbe huna lolote. Akamention kitu kizuri kukizungumza, akaandika wewe umeharibu familia ya wenzako, leo ukaona haitoshi unakuja na kwangu, sijui hata ulizaliwa wewe au ulitapikwa. Mwanaume una roho mbaya kama una roho mbaya kama ya wanyama, sikupendi na kuchukia. Akaandika neno fulani hivi ambalo si vyema kulizungumza. So ujumbe huo bwana uliweza kukaa takribani kama dakika 5 hivi katika akaunti ya Linah, official Linah, then ukafutwa haraka sana. Sasa watu wakajiuliza kwamba ina maana Linah alikuwa ameandika kama kiki au inakuwaje? Lakini mwisho wa siku ukweli ukabaki kuwa pale pale kwamba kuna kitu ambacho aliweza kufanyiwa na Harmonize ambayo ilikuwa ni usiku, lakini kwa mujibu wa story ni kwamba Linah alikuwa amekaa sehemu kama ambavyo unajua maeneo ya kidimbwi kule watu wana enjoy na vitu kama hivyo hapo. Harmonize naye alikwenda pale kuweza kujipatia mali matatu, alimkuta Linah amekaa, then kama kuna kavurugu fulani Harmonize aliweza kukaleta pale na maneno ya kurushiana hapa na pale, vijembe vingi. So mwisho wa siku Linah akawashinda nguvu na hatimaye watu pia kuingilia kuangalia nini ambacho kinaendelea. Mwisho wa siku Harmonize akakosa cha kufanya, kama ambavyo unajua ni star, kwa hiyo kuonesha bifu, kuonesha ugomvi pale ingemtia dosari fulani hivi, ama angebeba aibu kubwa sana wakati ule kama angeendelea kubishana na mtoto wa kike. So Harmonize aliweza kupuuzia, ila kuna mengi ambayo Linah ameweza kuyazungumza. Sasa mara baada ya Posti ile ya Linah kuweza kusambaa kwa kasi kubwa sana. Kuna baadhi ya watu wamejitokeza na kuweza kulizungumzia jambo hilo, lakini pia kuna mwanadada anafahamika kwa jina la Ruby naye akasema bwana, hili jambo mimi siwezi nikalikalia kimya, wacha na mimi niongeze langu. So Ruby kupitia akaunti yake ya Instagram, yeye hajafuta mpaka sasa, posti hiyo bado ipo. Ruby kaandika hivi, majeshi gang 48, kama wewe ni mwanamke basi kuwa mwanamke, na kama wewe ni mwanaume basi kuwa mwanaume. Mziki bila ngono zembe, akamalizia pale ni mwendo wa kaliwa. Washataa, ukimkataa tu basi kolabo halitoki, basi utasikia jeuli. Mafuta ya taa kuna muda kimiminika, kuna muda fire, daleme fire. So ameandika maneno fulani hivi kama ya kuficha ficha, lakini nataka nirudie kidogo alichokiandika Ruby. Ameanza tu kuandika majeshi hashtag gang 48. Kama wewe ni mwanamke basi kuwa mwanamke, na kama wewe ni mwanaume basi kuwa mwanaume. Mziki bila ngono zembe, malizia then aka hashtag ni mwendo wa kaliwa. Afu aka hashtag tena washa taa. Afu tena akaandika ukimkataa tu basi kolabo alitoki, basi utasikia jeuli. Huu msemo wa washa taa, kama unakumbuka ile washa taa, ulitokea pale ambapo Kajala Masanja mtoto wa Kajala Masanja na mtoto wake. Yes, hapa nazungumzia Paula Kajala na Harmonize walivyokuwa na chati, lakini mwisho wa siku tutakuja kusikia ile sauti Hamo akisema washa taa. So toka hapo watu wakizungumza washa taa tu wanajua kwamba ni nini ambacho kinazungumziwa. Kwa hiyo washa taa ya Ruby it means kwamba Harmonize ukimkataa tu basi collab halitoki, basi utasikia jeuli, then akaandika maneno fulani. So inavyoonekana kwamba Ruby naye kaamua kufunguka kisirisiri mara tu baada ya Linah kuweza kuweka jambo hadharani. Nikizungumza kisirisiri, kuna kitu hapa kaandika, anasema kwamba ukimkataa tu basi kolabo alitoki, kwamba mnaweza mkafanya kazi lakini mwisho siku akitaka ukakataa kolabo haitoki. Bana, Ha, mazito hayo juu, sio kirahisi rahisi. Anyway, hayo ndiyo ambayo Ruby ameweza kuyafunguka, ameweza kuyanena, ameweza kuyasemea mara baada ya Linah kuweza kufunguka yale ambayo aliweza kuyafunguka. So ni kweli jamani, wanawake wanapitia changamoto nyingi sana katika industry ya mziki, lakini pia nyanja mbalimbali. Naweza nikasema wanawake wanapitia changamoto nyingi sana, lakini mwisho wa siku ni msimamo wako tu, au sio? So kama kampeni ya Ruby tokomeza ngono zembe kwa kuianzisha, ameweza kuianzisha kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wengine. That's why amesema kama wewe ni mwanamke basi kuwa mwanamke, na kama wewe ni mwanaume basi kuwa mwanaume, au sio? Sasa Ruby kaweza kufunguka hayo. Linah akaweza kufunguka hayo kuhusu pia Harmonize. Wewe mfuatiliaji wa King Po TV una lipi la kuweza kuzungumza kuhusiana na sakata zito kama hili hapa? Unafikiri kwamba muziki bila ngono zembe unawezekana? Maana rushwa za ngono katika mziki nasikia zimekuwa nyingi sana. Je, unadhani kwamba bila ngono zembe mziki utafika sehemu husika? Lolote hapo chini. Lakini unafikiri kwamba wasanii wa kike wakisimama katika misimamo yao wataweza kutusua kweli? Lolote lile hapo chini. Lakini pia unalipi la kumwambia Harmonize pamoja na Linah Sanga pamoja na Ruby? Lolote lile, angusha comment zako hapo chini, mambo yakae poa then, au sio? Na hii ni King Po TV, the best quality.